Anza na speech ya Mheshimiwa Job Ndugai leo, na niseme wazi tu, huko nyuma niliwahi kufanya kipindi na kituo fulani cha luninga, tulikuwa tunajadili juu ya utendaji wa bunge, na mimi nilisema lile bunge lililopita alikuwa bunge la Jamhuri, bali lilikuwa bunge la Ndugai. Na nikasema kwamba kama kuna mambo ambayo nchi hii kuharibika kwake kuna chombo kinapaswa kilaumiwe ni bunge. Ni bunge. Hii mikopo ambayo Ndugai anailalamikia pia imetoka kwenye awamu ya tano ambayo Rais Samia alikuwa makamu wa rais. Na Ndugai alisema ile staili ya kuongoza ilikuwa nzuri, akasema atake asitake tukirudi bungeni tunamuongezea muda. Huyu Ndugai mnafiki sana. Huyu Ndugai mnafiki sana. Yaani leo Rais Magufuli angeendelea kuwa rais na akaendelea kukopa na Ndugai ndo spika, angedeclare atawale milele. Atawale milele. Sisemi kwamba hana hoja, nasema ile hoja ya kukopa ni hoja kweli, kwamba tena kama kuna watu ambao walipaswa wapige kelele juu ya kukopa ni vijana, kwa sababu wanakopa leo watu wenye umri kama mama yangu, kama Rais Samia leo, alafu wanatuachia taifa kesho. Sisi vijana ndio tutakaopaswa kulipa hilo deni. Yaani kama kuna watu wanapaswa wachukie hili jambo la mikopo ni vijana wa nchi hii ya Tanzania. Ni vijana nchi ya Tanzania. Wanakopa watu kama Rais Samia anakopa, Waziri Mpango anakopa, makamu wa Rais Mpango anakopa, Waziri Mkuu Majaliwa. Hii serikali yao kina Job Ndugai ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Sikubaliani kabisa kwamba utawala wa Rais Samia unaweza ukakopa kama sisi ya CCM haijaamua, ambao Ndugai ni mjumbe wake. Ndio maana nasema ni unafiki ambao ni mkubwa sana. Tunapojadili juu ya kitabu cha Alphonse Mawazo, tulipokuwa tunafanya comparison analysis kati ya falsafa alizoziamini Mwalimu Nyerere na falsafa alizoziamini Mawazo, tulizungumza juu ya deni la taifa. Miaka kadhaa iliyopita tumeandika tukinukuu sehemu ya hotuba ya Mwalimu Nyerere, aliwahi kusema tunapokopa fedha kutoka nchi nyingine ni Mtanzania anayelipa. Watanzania ni watu maskini. Kuwabebesha watu mzigo mkubwa wa madeni, urejeshaji ni zaidi ya uwezo wao. Hiyo sio kuwasaidia, ila ni kuwaumiza. Hii ni moja kati ya mambo ambayo Nyerere aliyazungumza mwaka 1968. Mwaka 1968 Nyerere anazungumzia juu ya mikopo na athari zake kwa taifa. Mwaka 68, miaka zaidi ya 50 baadaye, rais anakuja anasema tutakopa tu. Mbona mataifa mengine yana mikopo mikubwa kuliko sisi, tutakopa tu. Anasema tunakopesheka. Anasema deni letu ni stahimilivu. Rais huyo wa nchi wa sasa awamu ya sita, si aliyepita. Sisi vijana tunasema Mawazo alipigania madini ya Geita. Kwa nini msiyatumie madini ya Geita kuweza kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu? Yaani tuna Tanzanite ya wawazi maskini, tuna madini ya almasi, tuna ziwa Victoria na mito yote mikuu, tuna ziwa Tanganyika, tuna korosho. Hawazungumzi juu ya utajiri tulionao kama taifa, wanazungumza tozo. Hawa watu nchi imewashinda, nchi imewashinda, nchi imewashinda. Walisema tukope ili tujenge madarasa, tujenge shule. Haya, tutumie tozo, tujenge madarasa, tujenge shule. Tozo wakachukua, alafu madarasa yanajengwa kwa mkopo. Tena yameandikwa, kuna choo kimoja kule Tunduma kiliandikwa kwa hisani ya fedha za COVID. Ya wale jamaa mimi niliwaelewa sana, ingawa kesho yake walifuta lakini Watanzania waulize kama tozo ndio ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya ujenzi wa madarasa, juu wai mkope na tozo mchukue. Yaani tozo mnachukua. Mawazo alipigania rasilimali za nchi yetu zijenge nchi yetu.
Na msimamo wetu kama vijana wa Chadema, msimamo kama ambao tunaukopa kwa mpiganaji mwenzetu, ni kuona kwamba rasilimali za nchi yetu, tuwe na watawala wanaofikiri namna ya fully utilization of our natural resources. Tuwe na utilization, tutumie kikamilifu rasilimali tulizonazo ambazo zimegundulika na ambazo hazijagundulika, tuweze kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, kakaangu John, Tanzania ni nchi ambayo ina ardhi nzuri ya kilimo, nzuri sana ya kilimo. Nenda Rukwa, nenda Katavi, nenda Mbeya, nenda Iringa, nenda Morogoro, nenda Arusha. Tanzania kote. Nini mpango wa serikali kuhusiana na kilimo? Nini mpango wa serikali kuhusiana na ufugaji? Namna gani serikali na centralize mind yake kuona kwamba kilimo, ufugaji na uvuvi kinakuwa ndiyo njia pekee ya kutatua ama njia kuu ya kutatua changamoto ya ajira kwenye nchi yetu? Tumezalisha wamachinga wengi kwa sababu Tanzania hatujawekeza katika agrarian revolution, mapinduzi ya kilimo ambayo yataweza yakaajiri vijana wengi ambao watajiajiri kwenye ajira. Ndio maana tunasema kwamba turudi kwenye mawazo ya Mawazo ambaye alisema rasilimali za nchi yetu zinufaishe taifa la Tanzania.
Kabla sijakuacha Bwana Pambalu, Rais Samia leo wakati anazungumza Ikulu ameeleza ametetea uamuzi wa serikali yake kukopa kwamba hata mataifa makubwa yanakopa, na amesema kwamba hatukopi ili mradi tu tunakopa. Mikopo tunayokopa tunakopa kwa ajili ya miradi ya kimaendeleo, na akasisitiza sana kwamba watendaji wa serikali wahakikishe wanasimamia hii miradi ikamilike kwa wakati ili urejeshaji wa mikopo ambayo tunakopa leo uweze kufanyika. Je, kuna ubaya kukopa kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo?
Ukubwa wa deni lililokopwa na maendeleo yanayopaswa yaonekane kutokana na lile deni tunaloliona, contrary, umekopa zaidi ya trilioni 70, alafu miradi mikubwa inayotekelezwa ni matundu ya vyoo, Uwanja wa ndege Chato ambao siku hizi wanatua ndege tu kunguru na njiwa.
Uwanja wa ndege Chato.
Ile. Je, madeni tulionayo yanaakisi maendeleo? Swali la kwanza. Swali la pili, rasilimali tulizonazo namna gani zinaweza zikatumika, tusikope, tutumie rasilimali zetu kuleta maendeleo. Yaani wewe hutaki kuzungumzia ishu ya madini. Yaani sasa hivi, yani hata thinking nikiona kwenye mambo mengi tunayojadili, tunajadili tozo, lakini hatulileti utajiri tulionao ukilinganisha na mapato ya serikali. Only that. Ukilinganisha na mapato ya serikali, unaambiwa kwamba asilimia 70 ya Watanzania ni wakulima, lakini wanachokizalisha ni chini ya asilimia 25. Effort zao yaani mtu analima eka moja ya mahindi, badala apate zaidi ya gunia 25 kwenda mbele, anapata gunia 3. Ukimuuliza sababu ni nini, eti sababu serikali imeongeza kodi kwenye mbolea. Alikuwa ananunua 60,000 ananunua 120,000, wakati Malawi wananunua chini.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.